Ya leo yatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 4 aya ya 14. Sisi tunaamini kwamba Yesu alikufa akafufuka, na hivyo sisi tunaamini kwamba Mungu atawaleta pamoja naye wale wote waliofariki wakiwa wanamwamini. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wapendwa ndugu zangu, sisi Wakristo tunalo tumaini la kuishi baada ya maisha haya. Kifo si mwisho wa maisha kwa Mkristo. Yesu alikufa akafufuka ili akifanye kifo kwa njia ya uzima wetu. Tunachotakiwa ni kumwamini na kuishi kadiri ya mapenzi yake. Mwombe Mwenyezi Mungu sisi tuliyomsadiki atutie nguvu za kuishi kadiri ya mapenzi yake, tuweze kupata uzima ule ambao ulimsukuma yeye kufa ili apate kutuletea. Na wewe ambaye bado hujamwamini Kristo, unasubiri nini? Wakati ndiyo huu. Kristo amekufa kwa ajili yako na uzima amekwisha ununua kwa ajili yako. Kunyosha mkono wako na kuchukua. Unachotakiwa ni kumwamini na kubatizwa kwa jina lake na kuishi kadiri ya mapenzi yake. Msifu Yesu Kristo.